Wao wanavyojiona ndio hivyo, kwa sababu kila mmoja ana mtazamo na muono wake. Kwa hiyo wao wameona hivyo. Sasa siwezi kuwapinga kwa sababu wamesema hivyo, lakini sisi kama Ruvu Shooting bado tunawaona ni wa kawaida na bado tunaona kwamba wana pointi zetu 3.
Ni Morrison wa kawaida.
Sana sana, na mimi nasema kwamba Morrison hajakutana na watu kwa masuala ya mguuni, hajakutana na watu. Tarehe 8 tutakuwa hapa uwanja wa Taifa, atakutana na wababe kutoka Ruvu Shooting wanaojua kucheza mpira na kudhibiti hatari ambazo zinaelekezwa langoni mwao, lakini pia na kushambulia au kudhibiti wale ambao wanajaribu kuzuia kwenda kusakama lango la mpinzani. Sasa Hatuna hofu, hatuna hofu.
Kwa mjapata hofu yoyote ya mchezo leo?
Yaani tunawaona ni wa kawaida sana, na ndio sababu mimi nimefika hapa kuangalia mbashara, lakini pia kocha yupo anafuatilia kuona ni nani anaweza akaleta athari ili ajue namna ya kutengua kitu ambacho kingeleta madhara. Kwa ni asilimia ndogo, na hata hivyo alisema hivyo hivyo kwenye mzunguko wa pili, lakini uliona kilichotokea. Kwa hiyo nina hakika sisi tunalenga tuthibitishe kwa umma wa Tanzania kwamba hatukuwabahatisha wakati tunawafunga katika mchezo wa kwanza. Tulipata ushindi huu kwa sababu ya uwezo na kuwazidi hawa wenzetu. Na sisi tunashukuru kwamba tumepata uongozi mpya, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Luteni Kanali Mnyani, mtu wa mpira, ametoa maelekezo kwa vijana kwamba nataka ushindi wa kuanzia goli 3, yani hataki ushindi wa goli moja moja. Na mechi yake ya kwanza tangu aingie pale ilikuwa jana dhidi ya Lipuli, na vijana kweli wamemuelewa, wamemsikia, zimetinga 3. Hatujawahi kupata ushindi wa goli 3 tangu tuanze msimu huu, hatujawahi kupata ushindi wa zaidi ya goli 2, lakini maelekezo yake, matakwa yake, vijana wamepambana, morali imeongezeka, zimepatikana 3. Kwa hiyo tunaona 3 nyingine Jumatano dhidi ya Mtibwa, lakini kwa mbali nachungulia pengine hizo hizo 3 tarehe 8 dhidi ya Young Africans.